Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Kwa nini maneno saba ya Yesu msalabani ni muhimu kwako leo? Karibu ufuatane nami katika mada hii muhimu kuhusu maneno saba aliyosema Yesu Kristo akiwa msalabani na umuhimu wake kwa maisha yetu ya leo. Maneno saba ya Yesu msalabani ni ujumbe mzito ambao haukuishia pale Golgotha. Ni dira ya kimaadili na kiroho kwa kanisa na jamii yetu ya leo. Kila neno lina mguso wa kipekee katika changamoto tunazozipitia sasa. Ufuatao ni ufafanuzi wa maneno hayo na umuhimu wake kwa maisha ya leo. Neno la sita alilosema Yesu akiwa msalabani. Yesu akasema, imekwisha. Yohana 19 mstari wa 30. Hili ni neno la sita alilosema Yesu akiwa msalabani. Neno hili ni miongoni mwa maneno muhimu zaidi katika Injili ya Yohana na imani ya Kikristo kwa ujumla. Aya hii inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Katika lugha ya asili ya Kiyunani, neno lililotumika ni tetelestai, maana yake imekwisha. Hili si neno la kukata tamaa, bali ni neno la ushindi. Katika nyakati hizo, neno hili lilitumika katika nyanja mbalimbali zifuatazo. Kibiashara, mtu alipomaliza kulipa deni, risiti iliandikwa tetelestai, ikimaanisha deni limelipwa lote. Kikuhani, kuhani alipokagua mnyama wa dhabihu na kuona hana waa wala doa, alisema neno hili tetelestai, amekamilika. Kikazi, mtumishi alipomaliza kazi aliyopewa na bwana wake, alirudi na kusema tetelestai, nimeimaliza. Katika neno hili la Yesu msalabani, ni nini kilichokwisha? Neno hili imekwisha, tetelestai, halikuwa la kukata tamaa kama nilivyosema, bali lilikuwa tangazo la ushindi. Yesu hakumaanisha kuwa maisha yake yamefika mwisho kwa kushindwa, bali alimaanisha mambo yafuatayo. Kwanza, kazi ya ukombozi. Alimaanisha mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu kutoka katika dhambi ulikuwa umekamilika, tetelestai. Yesu alimaliza kazi ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Unabii. Yesu alimaanisha kwamba unabii wote wa Agano la Kale uliomhusu Masihi na mateso yake ulitimia hapo msalabani. Tetelestai. Deni la dhambi, adhabu ya dhambi ambayo mwanadamu alipaswa kuilipa ililipwa kikamilifu na Yesu. Yesu alimaliza kazi ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo, mpendwa Kristo, fahamu kwamba kazi ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu Yesu aliikamilisha. Kwa hiyo huna haja ya kununua wokovu kwa jitihada zako mwenyewe. Kazi ya msingi imekamilika. Tetelestai. Hakuna hitaji la dhabihu nyingine ya wanyama au vitu baada ya hapo. Na hapa napenda kuwatahadharisha Wakristo wote, watu wote, kwamba watumishi wanaowaambia waumini kwamba watoe sadaka au wanunue au kutumia vitu fulani ili wapate uponyaji, huo ni utapeli wa kiroho unaogeuza matatizo ya watu kuwa mtaji wa kujinufaisha kiuchumi. Chukueni tahadhari. Katika neno hili Yesu anatufundisha mambo yafuatayo. Kwanza, sisi kama kanisa tunafundishwa kwamba msingi wa imani yetu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kazi ya wokovu imekamilika. Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza sheria ngumu za kibinadamu ili kupata neema. Kazi ya binadamu yeyote haiwezi kuongeza chochote katika wokovu, kwa sababu Yesu alishasema imekwisha. Tetelestai. Narudia kwa msisitizo, kazi ya binadamu yeyote haiwezi kuongeza chochote katika wokovu, kwa sababu Yesu alishasema imekwisha. Tetelestai. Kifo cha Yesu kiliondoa hitaji la kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi kwa desturi za wakati huo. Kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo inatupa ujasiri wa kumkaribia Mungu moja kwa moja kwa maombi na toba bila kuhitaji visaidizi. Nasisitiza, kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo inatupa ujasiri wa kumkaribia Mungu moja kwa moja kwa maombi na toba bila kuhitaji visaidizi. Kuhitaji visaidizi, huo ni ushirikina. Fundisho kwa jamii. Neno hili la Yesu linatufundisha uadilifu na uwajibikaji. Linatuhimiza kuishi maisha ya kusudi, purpose driven life. Iwe ni katika familia, iwe kazini au kwenye miradi ya maendeleo, tunapaswa kuwa watu wanaomaliza kile tulichokianza kwa viwango vya juu. Umepewa kazi, fanya kwa viwango vya juu. Hiyo kazi siyo yako, umepewa na Mungu na utawajibika kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Tunapaswa kuwa watu wanaomaliza kile tulichokianza kwa viwango vya juu na sio kwa ulegevu. Mungu akubariki.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.